Mtazamaji, hayo yakijiri, kulikuwa na kizaazaa katika afisi za kusambaza umeme baada ya wafanyabiashara mjini Kajiado kuvamia afisi zao. Wanasema kwa wiki ya pili sasa wafanyabiashara hao ambao wanategemea umeme katika mji wa Kajiado wanaendelea kadiria hasara baada ya kupotea kwa umeme, na hadi sasa bado shirika la kusambaza umeme KPLC haijashughulikia changamoto hiyo. Wafanyabiashara hao ambao walikuwa na ghadhabu walivamia afisi za Kenya Power mjini Kajiado wakitaka majibu kuhusu kupotea kwa umeme kwa majuma mawili, na wafanyakazi wa kampuni hiyo wakilazimika kufunga milango na kutorokea usalama wao. Hata hivyo, wafanyabiashara hao wanasema kwa muda huo wamepata hasara kubwa ambapo biashara zao zimekwama, wakitaka kampuni hiyo kuwajibika na kuondoa giza hilo ambalo limeathiri sehemu kubwa ya mji wa Kajiado.
Katia stima tangu Thursday, tuko na rent, tuko na school fees, tuko na kila kitu. Hatujafanya kazi, tunafanya cyber na hatujafanya kazi.
Hii ni wiki ya pili kama hatuna stima, na mimi huyu unamuona hapa ni landlord wangu, alikuwa amekujia pesa, namwambia sina pesa, imebidi tukuje na yeye hapa ndo amini sina pesa. Nimeenda hasara kubwa sana. Kwa siku mimi naweza toka hapo na 5,000. Sasa hii wiki yote nimetoka bure. Mimi watoto wanataka chakula, wanataka school fees, nitafanya aje?
Niko na kinyozi pale stage. Kutoka Thursday hasa walikata stima na tunakuja hapa wanatuambia till further notice eti hiyo transformer iko pale inatoka majuu. Twashindwa transformer gani inatoka majuu, tukuje tuwekewe. Kwani tutakaa wiki mzima bila kazi?
Kuanzia saa 2 huwa tunafunga maduka zetu kwa sababu ya giza. Kwa hivyo sisi tunaomba tu tushughulikiwe na mambo ya stima.
Chakula bado, watoto ndio bado watutegemea. Sasa sisi tunataka watuambie ni stima ama watupatie kazi, hiyo ndio kile tunataka. Haki yetu ni stima, stima peke yake.